Unaona kabisa kwamba ni mtu ambaye amejiandaa kuinyonyoa Simba ikose ubingwa wa Afrika. Yaani wamekaa pale kina Motsepe ili Berkane awe bingwa. Amini ile mechi tulikuwa tunaimaliza ndani ya dakika 90. Kwa binafsi wamepata kile ambaye amestahili, ambaye alikipanga makamu wa rais wa CAF na jopo lake lote wamefanikiwa.
Tulikuwa na mapungufu katika lakini mnapoteza kombe hapa hapa nchini Tanzania.
Hichi ndio alichokitaka.
Mtawaambia nini sasa watani wenu?
Sisi lazima tuwaambie kwanza, tunasema kuendelea kujivunia. Tumepoteza kombe tukiwa nyumbani, lakini binafsi tumepambana, kila mtu ameona mipango ya waamuzi wa CAF wameonekana na viongozi wao waliowapanga kwamba wametuforce sisi wanavyotaka wao, leo yametimia. Kwa hiyo sisi binafsi tuwapongeze viongozi wetu, tuwapongeze wachezaji wetu, wamejituma ndani ya pichi kwa jasho na damu, lakini mipango ya mwamuzi na makamu wa rais wa CAF na jopo lake lote kiujumla wametimiza malengo yao.
Mmeshindwa kutumia nafasi ambazo mmezitengeneza. Unadhani ya kwamba hii ndio imekwenda kuwa athari ambayo imepelekea mpaka nyinyi kuweza kupata magoli zaidi na zaidi?
Hapana kitu kama hicho, manake binafsi tulifunga goli la pili, tulikuwa tusha level scoreboard, lakini VAR imeamua kwamba lile manake ni offside, na sisi tumekubali, tumeendelea kucheza kwa sababu huku tulikuwa pungufu, kwa sababu mapema tu dakika 54 tunaenda kuwa pungufu. Kwa binafsi tulicheza bila kiungo wetu katili pale uwanjani, manake ile watakwenda kutupunguza kasi ili wao wakaenda kupata matokeo. Lakini
Eneo yapi ambapo mchezo umeutazama?
mimi leo timu yangu haikuwa na mapungufu, ilicheza kila idara, ilipambana kila idara, lakini mapungufu ya leo yalikuwa ya muamuzi ambaye yeye aliingia toka dakika ya kwanza kwa favor jamaa zetu. Wao wakisukumwa faulo, lakini sisi tukisukumwa anaacha na anatoa na kadi. Sasa mpira huu hatuwezi kuendelea. Kama wanataka kwamba baadhi ya timu zao ambao wameziandaa ziende kuwa bingwa Afrika, watu waambie tu sisi tusishiriki. Tunashiriki mashindano ili iweje? Kama kuna watu wanaandalia kwenda kuwa mabingwa, kwa nini tunashiriki?
Napoteza kombe hapa hapa nyumbani, inawauma kiasi gani?
Inatuuma, lakini hii ni sehemu tunaichukua ya chachu na sisi kujipanga zaidi. Maanake kombe hili huwezi kulipata bila kujipanga zaidi. Maanake inaonekana kama huna nguvu ya kipesa zaidi, huwezi kuchukua kombe la Afrika. Timu ina bosi wake makamu wa rais wa CAF, unategemea nini? Mechi yeye ndio anapanga uwanja mwende sehemu fulani. Wewe ushaikuona wapi? Kanuni hiyo wapi duniani?
Lakini mlieleza ya kwamba hamwezi kulitia aibu taifa, kana kwamba mmejikumbusha mwaka 93 kombe liliondoka hapa hapa Tanzania, na mmedai kwamba hili haliwezi kuondoka. Tunashuhudia kombe limeondoka hapa nchini Tanzania. Mna lipi la kusema sasa?
Kombe limeondoka kwa mipango tofauti na mwaka 93. 93 tumepigwa chuma mbili pale kwa bila. Tumetoka suluhu ugenini kule Ivory Coast tumepigwa nyumbani chuma mbili. Leo unaona baraka ngoma pacha 1-1 tofauti na ile ya 93. Na hii unaona kabisa mwamuzi mpaka dakika 54 anamtoa mchezaji wetu muhimu ili apungue, kwa sababu kashachukua simu kule. Kaingia vyumbani kapigwa simu kamaliza shughuli. Ili kombe lazima Berkane alibebe. Toka awali wamepanga kwa tukacheze Zanzibar, wao kama wao, wakati kanuni nasema kama uwanja tunautumia sisi wa nyumbani una matatizo, sisi ndio tuna mamlaka kuchagua uwanja. Pengine tungetaka kwenda Nigeria, unatupangiaje? Kule kweli ni kwetu, sisi tuna maamuzi. Huwezi kutupangia, maana wao walishajiandaa Berkane akawa bingwa. Kwa binafsi kwenye hii wana Simba wote kwa leo wote tumeangalia mpira. Hakuna kudanganywa. Hii binafsi ni mipango ambayo imepangwa Berkane akawa bingwa. Kwa hiyo sisi tumekubali Berkane amekuwa bingwa kwa mfumo huu, maana viongozi wetu wanapewa somo sasa kwenda na wao kujipanga. Tukitaka kombe la Afrika tutumie nguvu zaidi ya nje ya uwanja, sio ndani ya pichi.
Nandy, inaonekana mlienda na matokeo yenu baada ya kutamba sana mtaani kuambia hata watani zenu kwamba mnarudi na kombe. Wao walipata medali za mshindi wa pili, medali za bati, na nyinyi mnaenda kuzipata zile zile kwa siku ya leo tena mkiwa nyumbani. Au nini inauma zaidi?
Sisi haiwezi kutuuma kwa sababu sisi ni fainali yetu ya pili. Wao ndio fainali ya kwanza, sasa hizi wanasuka mikeka. Kwa hiyo usitufananishe na hao. Hao watuchezi wakacheze tu mandondo kapu zao huko. Si binafsi ni timu ya mashindano ya kimataifa. Wao wanacheza fainali na USM Alger. USM Alger alikuwa mwana fainali ya msimu uliopita. Huyu kashachukua kombe mara mbili, hii fainali yake ya 4. Hata mwaka jana yeye alikuwa mwana fainali dhidi ya Zamalek. Sasa unatuambia nini? Usitufananishe na hao wote walicheza kule, walikuwa chekechea wote. Wale underground, sisi ni wakubwa. Na ndio maana nguvu kubwa imetumika, inaonekana kwamba Simba anaenda kubeba ile kombe. Na ndio maana wametumia nguvu kubwa na wamefanikiwa. Kwa hiyo sisi tuwaambie tu viongozi wetu wa klabu ya Simba kwenye hili wasivunjike moyo, wamejituma kisawasawa, wametumia nguvu zao zote na jitihada zao zote, lakini imeshindikana. Siku zote riziki anatoa Mwenyezi Mungu, lakini kwenye riziki hii hajatoa Mwenyezi Mungu, hii ametoa shetani.
Mliweka nguvu kubwa kwenye mashindano haya na hatimaye mmepoteza. Mnatarajia mmejipanga vipi sasa kurudi huku ambako mlikuwa mkiwacheka wenzenu na kudai kwa mashindano ya kawaida?
Sisi tuna haki ya kuwacheka kwa sababu hata ukifuatilia ndani ya misimu 7 hii sisi tuna robo finali ngapi? Si sita. Sita hizi maana nne za Champions League huku sio kwetu. Na ndio maana tumekuja huku tumeamua kutumia nguvu kubwa. Berkane hajawahi kucheza Champions League toka azaliwe. Kwa mara yake ya kwanza first mwakani ndo anaanza kucheza Champions League. Akatimia na semi final mwaka 74. Utanifananisha na huyu? Huyu underground haya mliwasifia kina Madevu. Wamefanya nini leo? Si wa kawaida tu. Maana yake ilitumika nguvu ya mwamuzi baada ya kwenda vyumbani akapigiwa simu moja tu, oya maliza shughuli hiyo. Ameenda amekata mzizi wa fitina. Kamaliza shughuli na matokeo amepata.
Nandy, ilitoka ratiba Ratiba ilikuwa inaonyesha kabisa mkichukua kombe safari mpaka Chato kwenye kaburi la hayati Magufuli, lakini imeshindikana leo. Ile ratiba inakufa rasmi.
Ratiba lazima hivi kwa sababu kombe hatujachukua. Unaweza kaja ratiba ikaendelea na kati kombe hatujachukua. Kwa hiyo naamini binafsi viongozi wetu wamepambana, wachezaji wetu tunawapongeza wamepambana. Binafsi tusikate tamaa kama wana Simba, mechi tumeiona wote. Tulichofanyiwa Zanzibar tumekiona. Maanake Zanzibar imekuwa Morocco, sio Tanzania. Kwa hiyo tumekiona wote. Kwa hiyo hii maanake inakuwa chachu kwetu mashabiki, viongozi, wanachama, kuamaanisha kwamba tuweke nguvu kwa sababu Simba tuna dhamira kuchukua kombe la Afrika. Naamini ndani ya msimu inayofuata Simba ataenda kuchukua kombe la Afrika, lakini lazima tutie nguvu nje ya uwanja. Tukitegemea ndani ya pitch, hata kama ukimsajili Messi hapo, ukimleta Haaland uchukue kombe la Afrika.
Na
Afrika kuna figisu kubwa sana kuliko barani Ulaya.
ile kauli ya ubaya ubwela leo tumeishuhudia pale Amani. Wale mashabiki ambao walionekana wakivaa jezi za watani zenu wametolewa ndani ya uwanja wa Amani na mashabiki wa Simba. Hii inasadifu ubaya ubwela.
Ya ndo maana yake, lakini mimi niwaambie tu nyuma mwiko, wajipange. Haya mashindano makubwa haya hayahitaji ziaka, hayahitaji kebei. Wao walihitajika goli moja tu Benjamin Mkapa kumuondoa MC Alger ili mradi waende robo finali, walishindwa. Lakini leo wamepambana kwenye shiriki na kila kona ili mradi Berkane achukue kombe. Berkane anachukua kombe anaelekea Morocco. Wewe unamshangilia utaenda Morocco? Maana yake waache kushabikia wageni. Wapambane, huu ndio mpira wa Kiafrika. Walipigwa goli moja pale, walipata goli moja South Africa, likakataliwa na mwamuzi huyu huyu kama wanakumbuka. Huyu huyu, lakini lilikuwa goli lile. Kwa hiyo binafsi tujipange, mpira wa Kiafrika tushirikiane, tupambane kwa sababu wote tuko kwenye mashindano. Tukikaa kwenye mashindano ya kimataifa tunakuwa tunafanya ziaka, hatuwezi kufika. Lakini sisi kwa sababu tushajipambanua, sisi manake tunaamini msimu unaofuata Simba anaenda kuchukua ubingwa wa Afrika. Bila shaka viongozi wetu wameona shida iko wapi, mapungufu yako wapi. Kwa hiyo naamini msimu unaofuata na uhakika Simba ataenda kucheza tena finali tena Champions League, sio shirikisho huko bondeni. Kule kule ambapo tuna robo finali nyingi, kule kule sisi tunaenda kufanya mpango wa kuchukua ubingwa. Lakini naamini viongozi wetu tuna pesa na sasa hivi tuna wawekezaji ambao wanatoka nje ya nchi yetu wanapambana kuweka mzigo. Sababu hata mwakani jezi zetu sisi tunavaa na vilabu barani Ulaya, AS Roma, Napoli, hatuvai na vilabu vya hapa Afrika. Kwa hiyo naamini kwamba timu yetu inaendelea kukua siku hadi siku. Na hii timu ndio unaiona ina asilimia 55 bado inajengwa, lakini unaona watu wanatumia nguvu kubwa mpaka ya pesa. Viongozi wa CAF wanatumia nguvu kubwa timu zao ziwe mabingwa. Hii haina favor kwenye mpira. Kwa hiyo naamini viongozi wetu wasikate tamaa, tuendelee kusupport. Tunarudi kwenye mashindano yetu ya ndani, tuna mechi hapa ya ligi, lakini tuna mechi ya FA kule Babati. Kwa hiyo maana tujipange kuja kutetea, kuja kupambania kurudisha mataji yetu ambayo tumepoteza misimu mitatu. Ligi kuu na FA ndicho kilichobaki. Lakini kwa Afrika mashabiki msikate tamaa, huu ndio mpira wa Kiafrika tumeuona, tujipange, tutapata ubingwa misimu inayofuata. Yangu ni hayo tu.
Mnandi walikataa kupanda magari yenu. Pengine hii ndio ilikuwa ni sababu ya kuchagiza mchezo huu kuwa mgumu kwa upande wenu.
Hamna kitu kama hicho. Binafsi hata sisi tunavyokwenda kwao hatutumii usafiri kwa sababu sasa hivi kanuni zinabadilika. Mgeni anakupokea, lakini mwenyeji anakupokea. Ukikataa unajiandalia kila kitu mwenyewe. Kwa hiyo ni kawaida. Kuna watu walikuja na mapipa ya chakula hapa, National Real na wengine walikuja na mapipa ya chakula, lakini wakiingia Benjamin Mkapa wanachezea. Lakini mimi naamini tu kwamba sisi bado tuko bora. Kikubwa tuendelee kujipanga kwenye kimkakati nje ya uwanja, sio ndani. Tukiwa tunajipanga ndani tu, nimekwambia hata umlete Messi, Cristiano Ronaldo, ubebi ubingwa wa Afrika. Ubingwa wa Afrika una mipango mingi. Hasa mtu kiongozi makamu wa rais, afu tunavyosemekana kwamba Motsepe kama kimvuli tu. Nguvu kubwa ipo kwa yule. Wewe unategemea nini?
Kama kivuli.
Motsepe ana nguvu kwenye shirikisho la Afrika. Sikaamua yule makamu wa rais. Timu yake imeposti.
Mwenye nguvu nani?
Timu yake imeposti uwanja wa Amani kabla tujacheza mchezo wao. Sisi wenyeji taarifa hatuna. Wenyeji tayari wamebuki mpaka hoteli. Wewe ushakuona wapi?
Mwenye nguvu nani sasa?
Mwenye nguvu si makamu wa rais wa CAF wa pale kiongozi wa Berkane. Na leo umeona nguvu yake imetumika simu moja tu. Wanyonyoe hao. Au kuona? Mimi naamini leo sisi tulishinda. Ila kombe limechukuliwa kifosi kwa nguvu kwa hapo Berkane warudi nalo Morocco. Lakini Mwenyezi Mungu atatulipa sisi. Tujipange msimu ujao tutaenda kufanikiwa. Hao wanaopiga kelele washachangisha hela kwa ajili ya kujipanga kucheza ngoma. Wacheze ngoma. Sisi tuko tayari wao wacheze ngoma, lakini naamini sisi tuna sehemu ya kujivunia. Tuna fainali ya pili na tunavaa medali za pili, lakini sisi ni wakubwa wa Afrika. Tuna semi final moja ya Champions League. Wao watapiga mark time tu. Sisi bado ni wakubwa wa Afrika. Mimi naamini.
Nandi, tunaomba tukuulize, unasema kwamba viongozi wamehujumu timu kwa maana kwamba Motsepe. Wakati Yanga msimu ule wamefika robo finali, waliambiwa kwamba ile timu ilikuwa ni ya rais, na hii ya leo mmesema kwamba ni ya huyu makamu wa rais. Wakati mliwacheka Yanga na leo nyinyi mmefungwa, swali limekaaje katika hii hujuma mnayozungumzia nyinyi?
Umeuliza vizuri. Young Africans wakati wanaondolewa na Mamelodi Sundowns ni wao wenyewe uzembe wao walishindwa kutumia vizuri uwanja wao nyumbani. Mechi ya kwanza ilichezwa nyumbani. Tuliona hapa. Huko nyumbani unapaki basi. Huko nyumbani unamiliki mpira asilimia 27. We dakika 90 mwenyeji unamiliki mpira asilimia 27, unategemea kwenda wapi? Wameenda wewe wamemiliki mpira asilimia 26. Eti sasa hiyo timu maana inataka kwenda wapi? Lakini bahati nzuri mtu katumia uwezo wake binafsi, ilipigwa ngoma kamba, wakaona hii timu ya kawaida haiwezi kwenda nusu finali, wakaichomoa wakaipeleka Mamelodi. Kwa kini binafsi wao binafsi walishindwa kutumia uwanja wao nyumbani, lakini sisi mechi ya kwanza tumecheza wewe, tumekula mbili, lakini hapo unaona tumefunga goli kati, nimepigwa goli lingine, wanang'ang'ania kwenye VAR, haina shida, imekataa goli sababu hata wao kule goli lilikataliwa. Lakini kinachoniuma zaidi mwamuzi kutumia sheria zake mfukoni baada ya kutumia sheria 17 za mpira duniani. Hicho ndio kilichoniuma mimi.
Okay, Shukrani sana Mnandi.
Asante sana.